Hela kila siku za TARURA, lakini wewe ni shahidi, waziri mkuu ni shahidi, aliyokuwa zamani mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini kabla hajakuwa waziri wa madini Doto Biteko ni shahidi. EWURA kila lita moja ya mafuta tunayeweka wanachukua shilingi 17 mpaka 16 kila lita moja ya Mtanzania. Hata generator ukiweka wanachukua hela. Kisingizio wanasema tunaweka vile vinasaba, zile maki kwenye mafuta. Zile maki kwenye mafuta zimeleta mzozo mheshimiwa. Wewe umevunja kamati ya bunge hapa ya nishati na madini, na walikuja hata kwako na wanataka waje wakusomeshe ukafukuza. Ndio mjue kule kuna wezi. Kuna baadhi ya wabunge hapa walikuwa wanakula rushwa nje nje. Tena mkinikera nitataja, ila basi acha leo ninyamaze, kwa sababu ya kutetea huu wizi. Sasa leo mkataba wa yule mwekezaji kwa mwezi anachukua zaidi ya bilioni 7, bilioni 5, ambao kila mwezi ungejenga hospitali moja ya wilaya.
Mheshimiwa Spika, taarifa Mheshimiwa Spika.
Nani mwe mnajitaja majina?
Naitwa Mrisho Gambo.
Au Mheshimiwa Gambo umekaa chini, nataka usimame.
Sawa.
Haya, nakuruhusu kwa sababu
Mheshimiwa Spika, nadhani allegation aliyotoa kwamba bunge imekula rushwa ni allegation kubwa. Mimi ningeomba tu kama wapo waliokula rushwa watajwe ili wengine tubaki na heshima zetu.
hilo nalikataa. Mheshimiwa Shabiby, endelea.
Hiyo nimetoa onyo sasa hivi wapya hamjala. Kwa hiyo mheshimiwa, lazima tuliangalie. Tunao TBS ndo kazi yao. Kwa nini wasipewe hii tenda? Na TBS wanachukua hela kutoka sehemu tofauti. Hii pesa shilingi 17 tuipeleke TARURA ili TARURA wafanye kazi vizuri zaidi. Profesa Muhongo pamoja na kuchambuliwa na Bwana Msukuma hapa, lakini alishawaita katika ule ulitoa amri kwamba wafanyabiashara na tukutane na Profesa Muhongo. TARURA walishindwa kujibu. Hawa nani hawa? EWURA walishindwa kujibu kwa sababu waliitwa watu wa TRA. Watu wa TRA wakasema sisi tunadhibiti mafuta yetu, tunajitosheza 100%. Kwa sababu kama gari ya transit inaenda Rwanda au Burundi, tunaweka kingamuzi, tunaiona gari kila kona mpaka inafika. Nakumbuka mimi nilianza wakati ule EWURA inaanzishwa, ilikuwa watu wasichanganye mafuta ya taa na diesel na mafuta ya taa na petroli, ndio ilikuwa lengo. Mimi ndo mbunge pekee niliongea miaka mitatu hapo mpaka mafuta ya taa yakapanda bei, ile chakachua ikashinda, wao wakahama. Wakahama wakaona ulaji huku umeisha, wakahamia sasa tunadhibiti transit na mafuta ya kawaida, ili mradi tu ulaji. Na yule jamaa anachukua 5 to 7 billion per month. Huyo agent aliyopewa hiyo mkandarasi aliyopewa hiyo kuweka huyo.
Taarifa.
Aliyopewa hiyo kuweka hiyo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Jamani, mimi naomba taarifa ziwe za maana. Ehe. Ndiyo, nimekuona Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, huyo GFY anachukua shilingi 14 kwa lita. Alafu kuna tozo zingine zote zilizoko pale sasa hivi zinafika shilingi 90. Pesa inayotumika kwa siku kwa lita milioni 12 zinazouzwa kwa siku ni bilioni 1,080,000 kila siku ya Mungu. Kwa mwezi ni bilioni 32.4. Mheshimiwa Shabiby, endelea. Tunapigwa vya kutosha.
Mheshimiwa Shabiby.
Naipokea taarifa yake, ni nzuri sana. Sasa hizo pesa zote zikichukuliwa zikipelekwa TARURA, hatujapata mtaji, na tukiongeza na vyanzo
Yani hivi kuweka kina, yani ni kutumbukiza hicho kina saba tu hivi. Alafu ndio mabilioni yote haya. Na taasisi ya serikali hiyo TBS hawezi kuwa ananyunyiza hiyo.
Nataka Mheshimiwa, nataka nikwambie kwanza, kuna sehemu mimi namiliki vituo vya mafuta.
Endelea mheshimiwa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, afadhali. Mheshimiwa Kalemani.
Mheshimiwa Spika, napenda tu Nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge, lakini pia nimpongeze kwa hoja hii, na tumeshatoa taarifa katika kamati yetu kwamba ile kampuni inayofanya vinasaba tulishasitisha mkataba wake na wala haifanyi kazi hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, yale maeneo mengine nadhani yanaweza kuendelea kujadiliwa, lakini la vinasaba tumeshasitisha na nimeshatoa maelekezo kazi hiyo ifanywe na taasisi ya serikali TBS. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba nikutoa taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Tukiwa na taarifa hiyo mapema ingetuokolea muda. Tunakushukuru sana, tunaishukuru sana serikali.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, taarifa yake sipokei kwa sababu bado ipo, na huyu niliokaa naye hapa ana kampuni ya mafuta na leo wameweka.
Asante.
Sasa umesitisha mkataba huku unaendelea. Kwa hiyo naomba ukasitishwe. Na hii Mheshimiwa Spika, mimi nilalamika kipindi fulani hapa bungeni, wakaniandika kwenye gazeti, walikuwa wanahonga mpaka baadhi ya magazeti, wakaandika mbunge wa Gairo ni mwizi wa mafuta, tunamdhibiti. Wakaja hawakuweka vinasaba kwenye mafuta yangu, na mimi nikawafanyia timing, gari sikushusha, nikaenda kuongea, nikaenda kuchongea kwa waziri mkuu, ndo akakimbia. Waziri mkuu akasema andika, nikaandika. Kwa hiyo wizi wote unafahamika huu. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba hao watoke, wamesha kula hela ya nchi hii siku nyingi. Huyu Doto aitwe hapa. Doto alikuwa mwenyekiti wa kamati ya madini, huyu ambaye sasa hivi waziri wa madini, alikuja kutishwa na mtu mkubwa, kwa sababu wakati yuko mwenyekiti wa kamati ya madini alishikilia kidedea, akaja kutishwa na mtu wa juu kabisa, akaambiwa wewe dogo, tunakupoteza sisi ukiendelea kufuatilia hii kitu. Waziri, mimi nimekaa na wewe zaidi ya mara tatu, lakini kila nikikueleza nilikuwa naona huelewi. Sasa nikaona napoteza muda wangu tu. Kila nikimuelewesha hivyo, wewe unawekewa mtu kitu kwa dereva. Mimi nakodisha gari ya shangazi, shangazi anamtuma dereva wake aende depo, anapakia mafuta ya shabibi, alafu dereva anawekewa mkojo wa punda, anaambiwa hii ndio kinasaba, hata haujui. Alafu unakuja kupima kwangu mimi hapa, uhalali uko wapi? Alafu hayaonekani kwenye rangi, hayaonekani kwenye chote, wote ni upigaji. Bilioni 7, bilioni 6 na mpaka bilioni 30 alizozungumza mheshimiwa mbunge hapa.